Development mara ya pili, Friends Quaker na zingine zote wote wako na
Mambo ya ufisadi ambayo imeregesha kaunti zetu, sio Trans Nzoia peke yake nyuma, hiyo mambo lazima ikome. Hatuwezi kuwa kwamba mtu amepewa department, atasimamia department, alafu baada ya mwaka mmoja yeye ni tajiri kushinda department amepewa kusimamia. Hiyo mambo hiyo hapana, hatuwezi kukubali. Hii mambo yote ya kazi ya kaunti, hii mambo ya contracts, mambo ya tenders, kama ni hapa mali tuko sahi hapa, kama hii barabara inatengenezwa, inatakana watu hapa wenyewe wanapewa kazi ya kutengeneza hiyo barabara. Ili pesa ikilipwa inazunguka hapa, inaondoa nini? Umaskini hapa. Lakini ukienda kumtoa mtu Kisumu ama Kakamega kuja kufanya kazi hapa, akilipwa pesa anapeleka Kisumu, anapeleka Kakamega. Hapa mtambo inaendelea kuwa tu. Wakati tunaelekea upande wa uchaguzi, tafadhali, kila baada ya miaka 5 tumekuwa na shida katika taifa letu. Wakati tunachagua viongozi, unapata watu wetu wanapigana, wanaumizana, wengine wanahamishwa kwa mashamba. Ningependa tu pia kuwasihi wakazi wa Trans Nzoia wajue ya kwamba Trans Nzoia inakaa watu yote, inakaa jamii yote. Tupendane kabisa, tukae kama ndugu vile tumekuwa tunakaa. Kwa hiyo miaka 5 imepita, wakati uchaguzi ilikwisha, tumekuwa tunakaa pamoja, hakujakuwa na shida, kusikuwe na uchaguzi ambaye inaleta fujo. And you know, political heckling again has got no room in democratic space. Unakuja kupiga tu kelele na heckle mtu na hujasimama kiti. Wewe ukitaka kuwa governor unasimama. Kuja baada kuja ku heckle on behalf of another person. Why do you, ukiwa miaka 18 you can vie and become the president of this republic. But you know now, I know political heckling is a career nowadays. Sijui nalipwa pesa ngapi. But ukipeleke mahali popote. Hii uchaguzi ambaye inakuja 2022 sio uchaguzi ya mchezo. Ni uchaguzi ya kubadilisha Trans Nzoia forever. Tuweke foundation ya kutosha, hata baadaye kuja kupata mtu ambaye haelewi anafanya kazi namna gani, hataharibu ile msingi ambayo tutaweka kuanzia 2022. Na lazima watu tuwajibike, tumakinike, tujue kwamba tuko na democratic right ya kuchagua viongozi ambao tunataka.